Illuminati au Freemasonry, nina uhakika au si neno geni kusikia masikioni mwako. Yawezekana umeona katika vibao wanavyoandika waganga wengine wa kienyeji au watu wengine mbalimbali wakisema tunaunganisha na Freemasonry au Illuminati. Na katika hivyo vibao kila mmoja anajitahidi kufanya yake ili mradi tu aweze kufanya na kupata kila ambacho anataka. Sasa leo nataka nikujulishe au nikueleweshe kitu ambacho unaweza ukakifanya alafu unaweza ukasemwa wewe umejiunga na Freemasonry au Illuminati. Jicho la tatu. Yawezekana ni kitu kigeni kukisikia masikioni mwako, lakini kwa wengine ni kitu cha kawaida na wengine wanafaidi kuhusu hicho au kuhusu jicho la tatu. Pengine hauelewi jicho la tatu ni nini. Hebu ngoja nikukumbushe kwanza. Tukianza na wachungaji na mapadri, wakati wa ubatizo hutuchola alama yenye ishara ya msalaba katika paji ya nyuso zetu. Na kama haitoshi, wachungaji hawa hutuombea kwa kutukemea mapepo kwa kutuwekea mikono au mikono kwenye paji la nyuso zetu. Lakini pia ukiachana na hilo, marehemu wengi tuliowahi kuwazika kamwe hatukuwahi kuwazika kifudifudi, bali siku zote huwa tunawazika wakiwa wanaangalia juu. Alafu pia wakati wa kulala, ukilala chali, yani kwa kuangalia juu, basi siku hiyo utaota ndoto mbaya mpaka utaamua kuamka mwenyewe. Na kuhusu ndoto za ajabu na hasa ukilala chali, nitakuletea makala kamili kupitia hapa hapa. Hebu tuendelee kuhusiana na jicho la tatu. Na katika magereza mbalimbali, moja kati ya adhabu ambazo hutumika kuadhibu wafungwa wao au wafungwa mashuhuri, basi huwa wanafungwa kitambaa kisichoangaza usoni, huku wakiwa wamelazwa chali, kisha wanamwagiwa maji ya baridi katika paji la uso, ambapo hii ni adhabu ambayo hutumika kuziumiza hisia na wala sio external body, yani nyama na mifupa. Na siku zote hizi nilikuwa nimetingwa kutaka kufahamu kuna siri gani iliyojificha juu ya paji la uso la mwanadamu. Na hii ndiyo sehemu nzito ambayo wengine wanasema hapo ndipo sehemu ya jicho la tatu. Leo hii kupitia hapa tumekuletea siri nzito iliyopo juu ya paji lako la uso. Kupitia hapa tulia na uvute pumzi kwa ajili ya maajabu ulionayo pasipo kufahamu. Kwa wale wenzetu wataalamu wa masomo ya sayansi, nadhani mtakuwa mnaeleza au mnaelewa kuhusu sehemu iliyopo katikati ya ubongo iitwayo thalamus, yaani jicho la tatu. Na eneo hili kazi yake kubwa ni hutumika zaidi kuzalisha hisia za maono au usingizi wakati wa kulala. Hivyo zile ndoto zote ambazo huwa unaota unafukuzwa na wakina Msiuka ama Shumileta hutengenezwa hapa katikati ya ubongo tunapopatia au tunapoita thalamus, yani jicho la tatu. Sio kila ndoto au ndoto na oto unakimbizwa basi inatokana na hili swala. Kuna ndoto zingine ni kwa sababu unalala chali. Hebu tuendelee na jicho la tatu. Na hasa ukiota unakimbizwa mandoto ya ajabu au unaota kitu kilitokea au kimetokea, basi kinatokea kweli, ujue kabisa mtazamaji, hapa ndipo siri nzito ya jicho la tatu ilipo au thalamus. Na hiyo ilikuwa ni kisayansi zaidi tunapozungumzia thalamus. Sasa turudi katika upande wa watumia nguvu nyingi na akili kidogo, yani wenzangu na mimi wale wa kuruka angani, yani kupepeluka usiku. Katika maeneo ya nchi kama za India, Ufilipino, Misri na nchi nyingine kumekuwa na masomo maalumu linalofahamika kama tahajudi na mchoro wa chakra, ambapo hii hutumika kama meditation kwa wale majemedali wa kutoka nje ya mwili na kuingia kiroho zaidi na kufanya chochote pasipo kuonekana katika hali ya kuonekana. Na hiki kitu chakra, mtazamaji, nitakuelezea nini kinaitwaje au kikoje, basi kupitia hapa hapa, na kuahidi nitakuletea haya mambo mazito sio yajua.
Mchoro wa chakra una jumla sehemu 7 ambazo hufahamika kwa jina la 7 chakra, ambapo hii ni kama milango ambayo hutumika katika kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Na sehemu ya 6 ya milango hii inafahamika kwa jina la Ajna chakra, ambapo ipo katika sehemu ya paji la uso. Na ukiachana na hilo, makabila mbalimbali yanayopatikana nchini India ambayo huweza kuabudu miungu au sanamu, basi huwekelea kidoti chenye rangi nyekundu katika paji la uso wa sanamu wanaloliamini, lakini pia katika nyuso zao. Hii inaaminika kwamba jicho la tatu linalopatikana katikati ya paji la uso wako huweza kuwa na nguvu ya maono isiyokuwa na mfano. Na ndio maana wengine wakahusisha na vitu vya Freemasonry au Illuminati. Na ndio maana hata ukiangalia kuwa madhehebu ya Kristo wakati wa ubatizo, baada ya kudumbukizwa kwenye kina cha maji au kwenye maji mengi maelfu au kwa kunyunyuziwa maji kichwani, kinachofuata huwa ni kuchorwa msalaba katika sehemu ya paji la uso, ambapo huu ndio ukamilisho wa ubatizo. Na hata tukirudi kwenye upande wa dini ya Kiislamu, basi ili kutimiza swala tano, sehemu ya paji la uso hutumika kama sigda ambayo ni kama ukamilisho wa swala tano, ambapo hii hupatikana katika paji la uso, ambapo hufahamika kwa jina la jicho la tatu. Tukiachana na hayo, tukirudi katika upande wa mahusiano ya mapenzi, basi inaaminika kwamba busu la paji la uso huwa ni busu special sana, na huwa ni zaidi ya hata mabusu milioni ya mdomoni, kwani ya mdomo kwa mdomo, ambapo busu hili la paji la uso huelezea uspecial na hisia kali kutoka katika ulimwengu wa kumaanisha. Na kama haitoshi, nilijaribu kuingia mpaka kwenye masuala ya Freemasonry ili kutambua jicho hili lina maana gani katika ulimwengu wa kishetani, na hiki ndicho nilichogundua. Moja kati ya alama ambazo ni common katika Freemasonry ni alama ya jicho na pembe tatu, ambapo alama hii imewekwa katika sehemu mbalimbali ambazo Freemason wamekuwa wakizishikilia, mfano katika dola ya Marekani na katika majumba ya Freemasonry. Wengine wanasema kwamba hili ni jicho la ego. Hili jicho lina maana kubwa sana mtazamaji. Nafikiri ukifuatilia video zangu zingine nilizoziweka utaelewa na alama zilizowekwa kuhusiana na Freemasons. Hebu tuendelee. Freemasons au Illuminati wamekuwa wakitumia sana alama hii ya jicho ambayo ipo katika paji la uso wa binadamu, ambapo hujulikana kwa jina la The All Seeing Eye, ambapo husadikika kwamba jicho hili huona vinavyoonekana na hata visivyoonekana kwa macho, ambapo hupatikana katika paji la uso. Nikupeleke kwanza huko kwa Farao, yani Misri. Inaaminika jicho hili la tatu humaanisha nyota ya alfajiri au wanaita spiritual eyes, lakini pia na huko Misri inafahamika sana kwa Eyes of Horus, ambapo jicho hili linasadikiwa kuwa lenye nguvu kubwa ya maono ya kiroho. Na hata hivyo, ukifuatilia katika historia mbalimbali za mafarao wa Misri, walikuwa wakilala chali kwa kuamini kwamba italifanya jicho la tatu kuwa active wakati wowote, hata kama wakiwa usingizini, na kwamba hii itasaidia kuonyesha vitu ambavyo hawawezi kuviona kwa macho ya kawaida. Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini ukilala chali basi siku hiyo utaota ndoto ambazo zitakufanya ukose hamu ya kuendelea kulala? Sasa jibu ni kwamba usipofunika jicho la tatu basi litakuwa active na kuweza kuviona vitu hata visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Na ndiyo maana kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo kimeandikwa Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana kwa macho, na hivyo jicho la tatu hutumika kuviona vile visivyoonekana kwa macho ya kawaida, na ndiyo maana hututisha kwa sababu hatujawahi kuviona.
Na tukirudi katika upande wa wale manguli wa kupambana ulingoni, yani kickboxing, ngumi yenye alama ya juu kabisa ni ile ambayo utampiga mpinzani wako katika eneo la paji la uso, ambapo ndondi hii hufahamika kwa jina la knockout, yani ngumi ya uso pasipo kizuizi. Na mara nyingi ukipigwa ngumi moja katika paji la uso, wengi wao huwa wanakwenda chali, yani wanaanguka chini moja kwa moja, hawezi kuimka tena. Lakini pia katika Biblia ya King James iliandikwa wakati wa utawala wa mnyama mwenye kichwa cha kondoo, wale wote watakaojiunga naye watapigwa alama ya chapa ya namba 666, yani 666 katika paji la nyuso zao. Na hivyo hili linatuonyesha ni kwa kiasi gani paji la uso wako lina kificho kikubwa kuliko sehemu yoyote ya mwili wako. Mtazamaji, yalikuwa ni hayo, lakini mengine kuhusiana na jicho la tatu au kuhusiana na kuota mandoto ya ajabu ukiwa umelala chali, nitakuletea ufafanuzi mzito wenye maana kubwa kupitia hapa hapa. Lakini kwa leo ni kuache kupitia hiki kitu ambacho utakuwa umejifunza kitu kwamba jicho lako la tatu ni zito sana, lakini jinsi ya kulifungua ili uweze kulitumia, hapo ndo changamoto wengi tunafeli. Mtazamaji, nitakuletea baadhi ya nchi ambazo wao au watu ambao wameweza kufanikiwa katika kufungua jicho la tatu wanaweza kuona vitu ambavyo hata akifumba macho, hata umfunge kitambaa kiasi gani, yeye anaweza kaona na akajua kila kitu kinachoendelea. Lakini kwa wengine ambao hatujafanikiwa kufungua hilo jicho, tunabaki tunaishi katika maisha ambayo huenda tunaishi sivyo tunavyotakiwa kuishi. Lakini kwa wale ambao wamefanikiwa kufungua hili jicho la tatu, wameweza kufanikiwa katika mengi, kwa sababu hata kama hayupo sehemu fulani, anaweza kaenda kupitia jicho lake la tatu, yani meditation, na akahisi au akaona kila kitu kinachoendelea huko. Mtazamaji, ni kuache kwa kusema kwamba endelea kutazama video nyingi, na wakati mwingine kupitia hapa hapa video nyingi utajifunza, lakini pia usisahau kwamba hapa ndo sehemu pekee ya burudani na vitu vingi ambavyo viko sirini sisi tunaviweka wazi. Asante, bye bye.